Haleluya, watu wa Mungu. Namshukuru Mungu kwanza kwa namna anavyoendelea, lakini pia namshukuru Mungu kwa yeye kuendelea kuwa mwingi katika maisha yangu. Lakini bila kupoteza muda, nimekuja na namna ambayo kidogo inastaajabisha sana, kwa sababu nashindwa kuelewa ni kwa jinsi gani mtumishi na mtumishi mwenzako kushtakiana mahakamani. Napata shida sana kwa upande wangu kama mtumishi wa Mungu. Ni sakata la Christina Shusho ambayo ameona ni vema kwa ajili ya kumshtaki Mbarikiwa Mwakipesile, mtumishi ambaye hana hila, mtumishi ambaye anapambana usiku na mchana kupoteza mali zake kwa ajili ya kusaidia wengi, kuhatarisha maisha yake kwa ajili ya kufunika wengi. Alafu na wewe unaitwa ni mtumishi wa Mungu wa nyimbo za Injili maarufu maarufu, kwamba ndo vioo vya jamii tunawategemea kumlika au kuangaza jamii jifunze katika hao. Unakuwa na jukumu na kuona ni vema kwamba umshtaki mtu ambaye anapambana katika haki, anasaidia watu. Kwa mimi nakuwa inanipa shida sana kwa ajili ya kuamini kwamba wewe kweli ni mtumishi wa Mungu au itakuwa namna hapa katikati zile mitoko ya Pasaka kuna imefanya fanya nini mpaka unakuwa na namna fulani ya roho ya kufunga watumishi wenzi, watumishi sio wenzi, sio watumishi wenzi, kwa sababu hapo umeshavuka mipaka kufunga watumishi, hapo inakuwa inaleta shida kidogo. Lakini nakuwa napata shida pia na ile mitoko ya Pasaka, ile mitoko ile na watu fulani hivi maarufu akina Diamond, mitoko ile giza na nuru kuliweka, kujaribu kuliweka sehemu ilijaribu kuwa kitu kimoja, ni kitu ambacho hakiwezekani. Hakiwezekani. Yaani kutaka kuleta giza katika nuru, yaani lazima giza itafute kupushi, lazima giza itafute kupushi nuru. Sasa nuru haiwezi kapushika kirahisi, lazima nuru itapushi giza, kwa sababu nuru inapoangaza giza inatoweka. Sasa ile mitoko ile napata shida sana pale. Anyway, sijaja kuzungumzia, nimekuja kuzungumzia kwamba inakuwa kwaje unakuwa ni mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu kuwa na jukumu la kushtaki mtumishi mfano wa Mbarikiwa, ambao ukisema Mbarikiwa Mwakipesile kazi zake ziko wazi kabisa, unamshtaki kupeleka shtaka polisi. Mimi inanipa shida sana, shida sana, inanipa shida sana. Ni kweli unaweza ukafanikiwa kufunga, kuteswa kwake na mambo mengine kadha wa kadha, lakini inanipa shida sana kusema kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. Inanipa shida sana. Mimi nakuwa naona ni kama namna fulani ya watu wa dunia au watu ule mtoko wa Pasaka, kuna kitu huenda eza kimefanya kuondoa ule utu wa kimungu ambao ile asili ya kimungu ambayo inakuwa ndani ya mtu wa Mungu, ambao haioni haja ya kusema kwamba ngoja nimpeleke huyu mtu akanikosea, ngoja nimpeleke mtu huyu nikampeleke nikamshtaki katika mahakama za kidunia, kwa sababu Yesu alidhihakiwa katika namna nyingi. Mitume kina Petro, kina Yohana walidhihakiwa na kufanywa vitu vya hovyo kabisa, lakini haukuona wanaenda kushtaki kwenye mabaraza, wanaenda kushtaki kwenye mahakama, wanaenda kushtaki. Walijua tumeitiwa namna hii kwa ajili ya kutafuta kufunua wokovu, kwa sababu kama unajua umeshtakiwa au umeongelewa kwenye kitu ambacho sio chenyewe, basi pale ilikuwa ni jukumu la wewe kufanya vizuri, kufanya vizuri zaidi. Basi huyu aliyesema kwa namna ambavyo sio sahihi, basi ile aibu ambayo ingekupata wewe, basi mpate huyu. Kama vile Kristo alikubali aibu, lakini haikubaki aibu kwa Kristo, iliunda heshima, kwa sababu maisha yake yalikuwa ni wazi na dhahiri.
Ngoja nikusomee katika waraka wa kwanza wa Korintho au Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa kwanza nasema, je, mtu wa kwenu akiwa ana dawa juu ya mwenzake athubutu kushtaki mbele ya wasio haki au wasio haki, wala si mbele ya watakatifu? Hilo ni swali. Umetendewa vibaya, ni kwenda kushtaki kwa hao wasio haki au wasioamini, au ni kwenda kwa watu wa mlengo kama wa kwako, watu walioamini au watakatifu? Anaendelea mstari wa pili, anasema kwamba au hamjui ya kwamba watakatifu watauhukumu ulimwengu? Sasa mimi kabla sijaendelea, mimi nilipofika hapo nikasema, au hii mstari wa pili, au hamjui ya kwamba watakatifu watauhukumu ulimwengu? Nilipofika hapa nikawa najiuliza mengi sana. Inakuwaje mtumishi wa Mungu anayejiita mimi ni mtakatifu, kioo cha jamii, katika namna za kifalme au katika namna za kutafuta asili ya Mungu, maisha, matendo ya kimungu yawe dhahiri kwenye maisha yangu, niwe kioo cha jamii. Inakuwaje kwenda kushtaki wakati Biblia haikuruhusu kwenda kushtaki? Inakwambia, je, uende kwa mataifa au uende kwa watu wa mlengo wa kwako, kwa sababu wana busara jinsi gani ya kufanya hiyo iweze kwenda kwenye namna ya kulinda ushuhuda, lakini ya kuwaweka sawa, ili kwamba kuendelea kutengeneza ufalme wa Mungu, kwa sababu mna hazina iliyo kuu kwa ajili ya kutimiliza huu uungu ambao unatakiwa ukae katika miili yetu. Kuna hazina iliyo kuu, kuna ahadi kuu. Sasa napata shida kwanza kupelekana mahakamani wapi? Mimi nakuwa narudi nyuma, hapa nyuma, hapa tuna mwezi wa 5. Nakuwa narudi nyuma, mtoko wa Pasaka umefanya nini? Sasa mbona Shusho hakuwa hivi? Umefanya nini mtoko wa Pasaka? Na watu ambao ni kama sio wa ufalme. Huu mtoko umefanya nini? Au kilichoko nyuma ya huu mtoko umefanya nini? Sababu nikiangalia baadhi ya maelezo ya mtumishi Mbarikiwa, ilikuwa ni maelezo kabisa yenye upendo kabisa, maelezo ya kumkumbusha baadhi ya maneno aliyokuwa akiyazungumza katika ile hekima Bitina, alikuwa akiyazungumza, anajaribu kukumbusha, kumbuka ulikokuwa ukizungumza, ile ilikuwa ni hekima ya kimungu au ulikuwa unafuata mambo ya kimungu. Huku unavyokuja kufanya vingine huku, maana kama vile si tofauti na hekima ile. Anyway, mimi nikushauri kwamba unaweza ukaamua kwa kugairi kwa kuwa umeshajulishwa katika sauti au katika namna nyingi, ukagairi, kwa sababu ni vyema ukigundua kwamba nimekosea, kuungama na kuomba rehema kwa Mungu ili kuendelea kutafuta asili ya uungu na kutafuta namna na jinsi gani uweze kumaliza mwendo salama, kwa sababu hii dunia ina mwisho, hii dunia ina mwisho, dunia ina mwisho. Ni vizuri ukawa unaelewa kwamba dunia ina mwisho. Kwa hiyo mimi nikushauri, ni kweli itaendeshwa daa, sawa, atakuja, lakini nikushauri ni vyema ugairi. Ni vizuri kutubu, kufikiria toba kuliko kukaa na namna fulani ambayo hujaelekezwa na huyo Mungu ambao unasema namtafuta Mungu au naishi katika uungu. Mimi nikushauri, hii ni sauti ya mwana wa simba, tengeneze njia yako kabla siku mbaya hazijaja katika ufalme wako. Neema ya Kristo iwe nawe. Amen.